إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nimeambiwa sasa hivi ni kipindi cha maswali, na yeyote ambaye ana maswali yake anaweza kaandika, na vile vile anaweza kauliza kwa sauti bila kulegeza sauti na kuleta fitna, anaruhusiwa kufanya hivyo. Na maswali ziko nyingi, wanasema maswali ni nyingi kwa kweli. Hapa ndugu yetu amepata tano.
Shehe anapendekeza waandike,
Sasa tuanze. Na
sema wangeandika ingekuwa bora zaidi.
ukiandika itakuwa bora. Okay, wacha tuanze moja kwa moja. Anasema asalamu alaikum. Nimeamka asubuhi nikaswali bila kupiga mswaki. Swala itaswihi? Naam, swala itaswihi, lakini utakuwa umeacha kipengele muhimu sana katika kuchunga usafi, sababu Uislamu nusu yake ni usafi. Mtume anasema at-tahur shatrul iman, usafi ni nusu ya imani. Imani ni kitu ambacho kimekamilika, kiko hivi round. Sasa nusu yake ni usafi, nusu nyingine iliyobakia ndo mtu kuswali, kusoma Qur'ani, kufunga saum, kutoa sadaka, kuamrisha mema, kukataza maovu, ni nusu nyingine. Lakini nusu moja ni usafi wa mtu, na hasatan katika kupiga mswaki ni kitu muhimu sana, kwa sababu Mtume anasema laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah wa fi riwaya inda kulli wudhu. Lau kama nisingekuwa na shaka ya udhaifu wa umma wangu, ningewaamrisha wapige mswaki kila wanapokwenda kuswali, katika riwaya kila wanapotawadha. Lakini nimeona ni watu dhaifu maanake. Na mswaki, ndugu Muislamu, inamfurahisha Mungu. Mtume swalla salam anasema as-siwak matharatun lilfam wa mardhatun lirrabb. Mswaki, kupiga mswaki inasafisha mdomo na inamfurahisha Mwenyezi Mungu. Sasa kitu ambacho kinamfurahisha Mungu, wewe hufai kuiangalia kwa macho ya kawaida. Na ndio unaona harufu mbaya ambayo inaitoka katika mdomo wa binadamu, malaika wanachukia. Ikiwa umetafuna kitunguu thumu au kitunguu maji, uruhusiwi kwenda kuswali msikitini wewe mwanamume, kwa sababu malaika wanaudhika kama vile binadamu wanavyoudhika. Sasa ikiwa malaika anaudhika na binadamu pia anaudhika, vipi wewe leo unasimama mbele ya Mungu alafu unazungumza naye na harufu mbaya inatoka mdomoni mwako? Yaani wanasema madaktari, harufu mbaya inayotoka katika mdomo wa binadamu inaathiri moyo, moyo inasikitika. Wanasema mpaka mwisho inasababisha maradhi ya moyo. Ndio unamkuta mtu anapokuwa hajapiga mswaki anakuwa ni mtu mvivu mvivu, hana raha, amekunjana kunjana, hana uchangamfu. Lakini akishapiga mswaki sawa sawa, unaona amechangamka na anaanza kufanya mambo yake yanavyotakana kufanya. Kwa hivyo mswaki ni kitu muhimu. Wewe huwezi leo kwenda kusimama mbele ya binadamu mwenzie tu, au kama ni mume wako au mke wako, hatoridhia haya. Vipi mbele ya Mungu? Unaamka tu hata hujali mambo ya mswaki, unakwenda unasimama kwenye swala na mdomo inatoa harufu mbaya. Kuna baadhi ya watu wanakuja msikitini hasa katika salatu alfajiri na midomo yao inanuka. Akipiga miayo ama akisoma sura na huko anafungua midomo, unaisikia harufu yake. Kuwaudhi watu yaifai namna hii. Je, Mungu anaudhika kiasi gani jamani? Ndio unaona hii dini haikuacha kitu. Mtume ametufundisha kila kitu mpaka namna gani ya kupiga mswaki. Unajua kuna baadhi ya watu wanapiga mswaki, anapiga meno tu, anafanya hivi basi. Kumbe katika mdomo wa binadamu sehemu kubwa ambayo inabeba uchafu nyingi na wadudu wengi ni sehemu mbili, ni ulimi Hasatan ile nyama ya ulimi ya mwisho iliyoshikana na koo. Ndio Mtume sallam katika Sahih Muslim akiingiza mswaki wake ndani mpaka kwenye sehemu ya koo hiyo. Hata kwenye Sahih Muslim imeandikwa ile sauti ambayo Mtume alikuwa akitoa akipiga mswaki wakati wa alfajiri, akifanya a a a kama ambaye anataka kutapika vile. Ni sunna mtu kufanya hivyo. Kwa hivyo sehemu kubwa iliyojaa uchafu na wadudu wengi ni ulimi, na ile nyama ya mwisho ilishikana na ulimi, ilishikana na koo, na sehemu nyingine katika mdomo wa binadamu iliyojaa uchafu mwingi na wadudu wengi ni sehemu ya juu katika ufizi wa juu hapa hivi. Ndio wewe utakana baada ya kupiga mswaki, geuza mswaki wako, elekeza upande wa juu, kisha ielekeze mpaka ndani ya koo. Utatoa ute mkubwa na utahisi umepiga mswaki inavyotakana kupigwa, na mdomo wako utakaa muda mrefu bila kutoa harufu mbaya. Na wanasema mswaki uliokuwa bora mtu kutumia ni mswaki wa kijiti, ile ambaye ni mbichi, mswaki wa mzizi, sio mswaki ya plastiki ambayo tunatumia dawa za meno. Hii hatujakatazwa kutumia, tumia, lakini wanasema dawa ya meno hizi, mfano Colgate, Close Up, Macleans na mengineo, haya hayana nguvu ya kupambana na wale wadudu ambao wamo ndani ya mdomo wa binadamu. Ndio unamkuta mtu anapiga mswaki na Macleans au na Close Up au na Colgate, baada ya masaa mawili tu mdomo wake unaanza kutoa harufu mbaya, kwa sababu wale wadudu wana nguvu kuliko dawa ya meno. Lakini mswaki wa kijiti au mswaki wa mzizi kama hii ndio Mtume alikuwa akipiga naye. Hii ukipiga na namna Mtume alivyofundisha, wanasema mdomo wako unaweza kukaa zaidi ya masaa 8 bila kutoa harufu mbaya. Kwa hivyo itakana tuchunge sana tunapokuja msikitini Waislamu, hasatan tunakuja kusimama mbele ya Mungu, tuwe tumekuja ilhali ya kuwa tumepiga mswaki na tuwe ni watu nadhifu. Anauliza hapa kuna maswali mawili ambayo zinafanana. Anauliza je, mkojo wa ngamia sio ni najis? Na vipi kuhusu ngamia na mkojo wake? Tumeambiwa kwamba ulisema kwamba ni dawa. Unajua hii tulipozungumzia kuhusiana na ngamia na mkojo wake, wale ambao wanaurekodi walikatakata ile mazungumzo mengi ambayo tulizungumza kuhusiana na maziwa na mkojo wake, maziwa ya ngamia na mkojo wake, wakachukua tu sehemu ndogo kwa sababu ya kuchunga wakati. Sababu mara nyingine inapokuwa ile clip ni kubwa, watu wanashindwa kuangalia, wanashindwa kusubiri, wanashindwa kuvumilia. Kwa hivyo wanakili wanapofanya ndogo ndio inakuwa nzuri zaidi, lakini walikata vitu vingi. Mkojo wa ngamia na maziwa ya ngamia, Mtume ametaja ndani ya hadithi katika Sahih Bukhari, ameitaja Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari. Wale masahaba waliokuja kwa Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, tumekuwa wagonjwa na sisi ni wageni, hatuna dawa. Mtume akamwambia, mnawaona wale jamaa wanachunga ngamia wale, nendeni mkanywe maziwa yake na mkojo wake. Wale mabwana wakaenda wakanywa maziwa na mkojo, wakapona. Baada ya muda wakapona. Walipopona wakaona kumbe bwana, hapa kuna biashara kubwa hapa tunaweza kufanya sisi. Sisi tunahangaika, tunapiga lami, hakuna kazi, hatuna mbele, hatuna nyuma. Wakamuua yule mwenye ngamia na wakaziteka ngamia zake zote pamoja na mke wake pia wakamchukua. Ndio baadaye yule mwanamke akajifanya kwamba amelala walipokuwa katika safarini, akachukua ngamia moja akatoroka, akarudi kwa Mtume. Ndio akamshtakia Mtume, na Mtume akatoa majeshi wakaenda wakashikwa. Almuhimu, hii ni hadithi ya Mtume na maneno yake. Mtume haongei kwa hawa ya nafsi yake. Ujerumani, madaktari katika nchi ya Ujerumani hivi karibuni walikwenda katika ardhi ya Saudi Arabia, wakaichukua mkojo wa ngamia wakaipeleka ndani ya maabara, na wakachukua mkojo wa ng'ombe, mkojo wa mbuzi, mkojo wa sungura. Walipopima wakapata mkojo wa ngamia haina hata mdudu mmoja. Mkojo wa viumbe wengine kama ng'ombe, kondoo, sungura na wengineo wana wadudu ndani yake. Maana yake huyu ngamia anakula kula miti, na hii miti ndio dawa, na siri yote iko hapo. Ndio unaona hii leo imethibitishwa Kwamba mkojo wa ngamia ikichanganywa na maziwa yake ikatumika kwa muda mrefu kwa maradhi ambayo ni sugu, inatibu kabisa na mtu anapona. Mtu yeyote ambaye ana maradhi ya kansa, mtu yeyote ambaye ana maradhi ya kisukari, mtu yeyote ambaye ana maradhi ya moyo, mtu yeyote ambaye ana maradhi ya ulcers, bawasiri, maradhi ya ngozi, allergy ya ngozi ambayo haiponi, akitumia kwa muda mrefu inaondoa kabisa, anapona kabisa. Na hii ni mujarrab, si kitu watu wanaongea tu hivi. Watu wengi ambao tumewahi kuwaona sisi, hasa hata katika mji wa Nairobi, kuna mzee mmoja alikuwa ni jirani yetu sisi, alikuwa hali yake taabani sana, anakuja msikitini utafikiri ni mtu anaenda kuanguka wakati wowote tu. Akitembea kutoka hapa mpaka kwenye hii msingi hii inamchukua nusu saa. Jamaa wakamchukua wakampeleka sehemu za Mandera kule kwenye ngamio. Alikaa miezi 6, alikuwa na kansa za tezi ya mwanamume na alikuwa na kansa ya figo. Huyu bwana baada ya miezi 6 amerudi Nairobi, sasa hivi yupo, huwezi kuamini kwamba ndio yeye. Amepona kabisa. Hata madaktari ambao walikuwa wanamtibu wenyewe wameshangaa, umefanya nini wewe? Hii ni maradhi ilikuwa huwezi kupona. Ni maradhi ilikuwa huwezi kupona. Na kuna wengine wameugua ugonjwa wa kisukari, wamekwenda wametumia maziwa ya ngamia kwa muda mrefu, miezi 4, miezi 5, wamepona kabisa. Maradhi ya ngozi ambayo ndio watu wengi wanao wanauliza, kuna hii allergy ya ngozi ambayo mara nyingi unapokula chochote ambayo inakuletea matatizo. Kuna wengine wakila samaki inawaletea matatizo ya ngozi, kuna wengine wakila nyama, wengine wakinywa maziwa haiwafai. Lakini kuna dawa wakipaka hivi inapotea, lakini wakitumia hizo vitu tena inarudi. Sasa kitu ambacho anafaa kufanya huyu bwana, aende sehemu kuna ngamia, anywe maziwa ya ngamia kwa mkojo wake mara 3 kwa siku, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Akishakunywa asubuhi, amechanganya maziwa na mkojo wake. Asubuhi akishakunywa, achukue lita 5 ya mkojo peke yake, lita 5 ya mkojo wa ngamia, ajimwagie mwili nzima, kisha akae na hiyo mkojo kwa mwili wake muda wa saa nzima. Unajua maziwa na mkojo wake, maradhi ya ngozi iko ndani ya tumbo. Sasa maziwa na mkojo wake inatibu ndani na hii mkojo inatibu nje. Kwa muda wa wiki tu huyu atakuwa ashapona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi wamekwenda wamefanya na wamepata nafuu kubwa sana. Kwa hivyo ni kweli mkojo wa ngamia na maziwa yake ni hadithi ya Mtume, sio kauli yangu. Na leo na madaktari wanakuja kuyaona haya. Na maziwa ya ngamia unajua haina mafuta ndani yake, hakuna siagi ya ngamia, hakuna chizi ya ngamia. Chizi ni ya ng'ombe, ya mbuzi na wengineo, kwa sababu maziwa yake ni kitu safi. Unajua hakuna mnyama ambaye Mwenyezi Mungu ametuambia tumuangalie sisi isipokuwa ngamia. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, ninyi hamuoni vile ngamia alivyoumbwa? Ngamia ni mnyama wa ajabu. Tukianza kuelezea habari yake hapa hamwezi kuamini. Ndio mnyama wa pekee ambao ukimuona unamkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, unawakumbuka maswahaba ridwanullahi alaihim, na ndio mnyama wa pekee ambaye anatembea na sehemu moja ya mkono na mguu kwa wakati mmoja. Yaani unajua wanyama wengine wakitembea, mfano mbwa au mbuzi au ng'ombe au paka, akitupa mkono wa kulia anatupa na mguu wa kushoto, anatembea hivi, anatembea hivi, na mguu wa kushoto, mkono wa kushoto na mguu wa kulia. Lakini ngamia akitembea, anatembea mkono wa kulia na mguu wa kulia unakwenda kwa sambamba kwa wakati mmoja, anakwenda hivi kwa miguu, na hii pia anapeleka hivi, zote mbili. Ina maelezo yake hii. Kwa hivyo ni kweli mkojo wa ngamia na mkojo wake, maziwa ya ngamia na mkojo wake inatibu maradhi mengi, na ni kitu cha afya ambayo Muislamu anapoitumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia shifa. Anauliza swali lingine katika hiyo, je, mkojo wa ngamia sio ni najis? Unajua sasa watu wengi washaambiwa kwamba mikojo hizi ni najis za wanyama. Kulingana na hadithi hii, wanazuoni wamepitisha kwamba mnyama yeyote ambaye anaeliwa nyama yake ni halali kula, mkojo wake na kinyesi chake sio najisi. Mnyama asiyeliwa kama vile mbwa, nguruwe, punda, paka, panya, hawa mkojo wao na kinyesi chao ni najisi. Lakini mnyama ambaye anaeliwa sio najisi.
Na hii ni moja katika dalili ya kuonesha kwamba sio najisi. Mtume sallam ameruhusu watu kuswali katika nyumba iliyopigwa simiti na mavi ya ng'ombe au mavi ya ngamia au mavi ya mbuzi, tukaruhusiwa kuswali ndani yake. Lao ingelikuwa ni najisi, Mtume asingeturuhusu kuswali ndani yake. Kwa hivyo hiyo mkojo wa ngamia sio najisi kama vile wanyama wengine ambaye ni halali kwake. Swali nyingine, je, anauliza, je, mwanamke anaruhusiwa kufuga makucha? Mwanamke kama vile mwanamume haruhusiwi kufuga makucha. Na Mtume swalla sallam anasema khamsun min alfitra, wa fi riwaya alfitratu khamsun, mambo matano yanahusiana na maumbile ya binadamu. Alkhitan ya kwanza ni kutairi, na kutairi ni mwanamume na mwanamke, na mwanamke ameruhusiwa kutairi. Bora katika misingi ambayo dini yake imemwekea ni kutoa ile nyama kwenye sehemu zake za siri ambaye Abdullah ibn Umar ameilinganisha na kichwa ya jogoo ambayo inaizuia najis katika sehemu ya siri ya mwanamke. Sio kama wanavyofanya baadhi ya watu leo katika mila zao, inaitwa FGM. FGM maana yake ni female mutilation, female, anasema FGM, female genital mutilation. Yaani mwanamke anatolewa zile sehemu zake zote za matamanio ya shahwa, kisha inachimbwa shimo pale, alafu inashonwa, inaachwa ile njia ya mkojo tu. Hii imeharamishwa katika dini. Iliruhusiwa kwa mwanamke ni kutahiri ile nyama ya juu tu kama vile mwanamume anavyofanya. Kwa hivyo alkhitan wal istihdad. Istihdad maana yake ni kunyoa nywele sehemu za siri, qubulan wa duburan, mbele na nyuma. Hii inahusiana na maumbile ya binadamu. Yaani angalia wakati wa Mtume walikuwa wakitumia mawe, ilimeitwa istihdad min alhadid. Wanachukua jiwe wanaichonga inakuwa sharp. Leo sisi tumshukuru Mungu tuko na mabluetooth naset, wao walikuwa hawana hizi. Walistihdad wa natfu al-ibti, Mtume anasema na kung'oa nywele za makwapa. Zamani walikuwa wanang'oa nywele za makwapa, hakuna kunyoa. Yaani mtu anaroanisha ile nywele ya makwapa na maji, alafu anaishika anaing'oa. Ndio walivyokuwa wanaishi wao zamani. Wa natfu al-ibti wa taqlimu al-adhafir, wa fi riwaya adfar, na kukata makucha. Hii ni katika maumbile ya binadamu, umefahamu? Kisha waqasu sharibi, na kupunguza masharubi ya mwanamume. Kwa hivyo wewe mwanamke itakana unyoe nywele sehemu za siri, sehemu za makwapa, ukate makucha, upige mswaki. Anas bin Malik anasema Mtume alituamrisha isipite siku 40. Hii siku 40 maana yake kuna baadhi ya watu inachukua muda kumea hizi nywele na makucha. Imewekewa muda wa mwisho ni siku 40, lakini kuna watu wanakula vitu vya nguvu. Baada ya wiki tu nywele ishamea tena, makucha ishaanza kumea. Usingoje siku 40. Kila ikiwa kubwa wewe kata. Si unatembea barabarani na misitu imejaa mwilini, makucha ndefu, sio sifa hiyo. Unajua wanawake wengi wanaona mtu kufuga makucha ni kustaarabika, ndio ataonekana ni mtu ameendelea, ni mtu amesoma, kumbe hajui anajiaibisha. Unajua ukitaka kujua usafi wa mtu usiangalie alivyovaa nguo iliyopigwa pasi na mafuta nazi aliyopaka na manukato, hapana. Angalia makucha yake. Makucha ya mtu inamzungumza vibaya sana, na makucha yake inamzungumza vizuri sana, kwa sababu mtu anapoona makucha yako ni refu namna hii na ina uchafu, atauliza ndani ya akili yake tu, ndani ya moyo wake, ikiwa huyu bwana makucha yake refu hivi na uchafu namna hii, sehemu nyingine ya mwili itakuwaje? Wewe unajidhalilisha, unajiaibisha, wewe mwenyewe huna habari. Ndio unaona sifa ya mwanamke Muislamu inatakana akate makucha flat. Huko ndo kustaarabika, sio hii ya hawa wanaishi maisha machafu, hawana usafi wao. Dini yetu ni dini safi, na mbele ya Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwangalia mtu ambaye ni mtu msafi. Inna Allaha yuhibbu almutatahhirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao wanaojisafisha.
Kwa hivyo kupiga mswaki na samahani, kufuga makucha ni haramu katika maisha ya Muislamu, hafai kufanya hivyo. Swali lingine anauliza, umeeleza kuhusu madhara ya unga ngano, lakini ulitaja bado madhara mbili. Tafadhali tupe jibu. Ndio, okay, labda nimemfahamu mimi. Anasema kwamba labda ameona katika baadhi ya dini nyingine, anasema nimewahi kuzungumzia kuhusiana na madhara. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatuumiza ndani ya nyumba sisi, na sisi wengi wetu hatuna habari, lakini hawa ambao walirekodi walitoa moja tu, naye nilikuwa nimezungumzia kuhusu unga ngano, nyingine hawakutoa. Sasa ndio anaomba jamani, tupe jawabu yale mawili yaliyobakia. Katika vitu ambavyo vinatuumiza ndani ya nyumba, ya kwanza ni unga ngano, unga ngano nyeupe. Chochote ambacho kinahusiana na unga ngano nyeupe, Muislamu itakana achukue tahadhari, kwa sababu madhara yake ni kubwa kuliko faida yake. Ni ladha kwenye mdomo tu, lakini inapopenya kwenye tumbo inasababisha maradhi mengi sana, na mpaka inafunga choo. Na ndio tukasema kwamba wewe jaribu kujiepusha na unga ngano nyeupe kwa muda wa wiki tu, utaona afya yako itakavyokuwa nzuri, hata ngozi yako itaboreka. Acha mambo ya mandazi mandazi haya, machapati nyeupe, boflo, kaimati, matobosha, mkate wa maji, kwa muda wa wiki utaona vile afya yako itakavyokuwa nzuri. Na leo kama kuna kitu ambacho ni hatari ni pizza. Vijana wengi wanapenda pizza, na kila besi yake ile ikiwa nene ndio watu wanaipenda zaidi. Na ndio hiyo ukila wewe inakwenda kuziba choo kwanza, alafu inasababisha maradhi ya kansa. Madaktari wamethibitisha haya, wao wenyewe wanajua. Unajua unga ngano ile ya brown whole meal, unga ngano mzima ukatengeza naye shurba ya nyama, mkate wa mofa ya brown, mkate wa brown, mkate wa chapati ya brown, hii ni sawa hii. Lakini hii nyeupe hii imeshatolewa kila kitu ambacho binadamu anahitajia, ikawachwa faida ndogo sana ya kupa nguvu katika mwili, lakini hasara yake ni kubwa sana. Na hii naye tulielezea kwa urefu sana. Wewe nitakana tuchukue tahadhari sana. Tule wakati labda una hamu naye. Mfano leo umeamka asubuhi una hamu na chapati, pika chapati, pika mkate wa maji, mwambie mke wako akutengezee mahamri. Umekwenda ugenini, imepikwa chapati, kula. Lakini si kitu ya kula kila siku. Ukikula kila siku itakuja kukuangusha, na daktari ndio ambaye atakuja kukuzuia. Atakwambia kuanzia sasa usijaribu kukaribia hii, usikaribie hii, usikaribie hii. Na wakati huo ndio itakuwa ni hatari, kwa sababu umeshazoea. Na lau wewe utajichunga ukazuia hizi vitu vya unga nyeupe, ukawa unakula muda baada ya muda, utakula maisha yako yote mpaka kufa kwako. Lakini ukiwa wewe utaendelea kila siku ni mahamri chapati, mahamri chapati, boflo, daktari ndio atakuja kukuzuia. Sasa ya pili ambaye ndio nataka anauliza swali ya pili ni sukari. Kama kuna kitu ambayo inatuumiza ndani ya manyumba zetu ni sukari. Sukari ni kemikali, imetiwa madawa ndani yake na ni kitu cha hatari ya ajabu. Na leo tukianza kuchunguzana hapa, kwa siku unatumia sukari kiasi gani? Utakuta kila mmoja wetu anatumia robo kilo ya sukari kwa siku au nusu kilo bila yeye mwenyewe kujijua. Ukianza kupiga mahesabu ya haraka haraka tu, chai vikombe viwili asubuhi, kila kikombe ina vijiko vitatu ya sukari, vijiko 6 hiyo. Chai ya saa 4 kuna vijiko vitatu nyingine, chai ya saa 10, chai ya usiku. Alafu kuna zile vitu ambavyo vinapikwa na sukari, tambi, mkate wa maji, kaimati, matobosha, mahamri yanapikwa na sukari haya. Alafu kuna zile juice, maji matamu na juice ambazo tunanunua madukani kwenye fridge, soda za Coca-Cola, Pepsi Cola, mengineo haya, maji matamu, yote yamejaa sukari ndani yake. Sasa mtu akija kupima yote haya kwa siku ametumia sukari kiasi gani, unajikuta umetumia robo kilo au nusu kilo ya sukari kwa siku bila wewe mwenyewe kujijua.
Na sifikiri kama kuna mtu ambaye leo anaweza akachukua robo kilo ya sukari akatia kwenye glasi alafu akamimina maziwa akakoroga akanywa. Hakuna mtu anaweza hiyo. Lakini kwa kuwa unatumia kidogo kidogo, wewe hujui, inakuumiza na wewe unaendelea. Ndio unaona wengi wetu hapa, hata wanaume wengi, vijana hasa, wanapenda mineral, wanapenda energy drink. Anasema inakupa nguvu, energy maana yake inakupa nguvu. Sasa chupa ndogo kama hii ya energy drink imebeba sukari vijiko 16 ya sukari ndani yake. Hiyo energy, nguvu ambayo wanaikwambia wewe ni kutokana na ile sukari. Wewe unakunywa unaona raha sana. Soda ya Coca-Cola na Pepsi Cola ina vijiko 7 ya sukari, tablespoon ya kula naye chakula ile, sio ya kukorogea chai. 7. Ndio unaona soda ya Coca-Cola ama Pepsi Cola ukimwaga kwenye majani inachoma majani. Ikiwa kuna sehemu kuna kutu inatoa kutu, inaosha choo zaidi ya vimbi. Sasa ndani ya mwili wako itakuwa inafanya nini? Na yote ni sukari hii. Na sisi hapa ndio unaona kama lazima utumie kitu kitamu. Tumia asali badili ya sukari. Tumia asali badili ya sukari. Na kama asali hakuna, tumia tende. Chukua tende punje 3, punje 5, punje 10, toa mbegu, tia ndani ya blender. Weka maziwa, blend. Kunywa ikiwa hivyo wakati mwingine. Na wakati mwingine pika naye chai. Chai ya tende, kitu asili hii kuliko hii sukari ambayo inatuumiza ndani ya nyumba zetu. Unajua sisi wengi wetu hapa tunakuja kuichunga afya yetu wakati imeshapotea. Sasa hivi mtu anaye afya yake wala hachungi wala hajali, lakini ikishapotea sasa ndio unamuona anakuambia sukari sitaki, hii chakula sili, hii unga ngano hainifai. Sasa unangoja mpaka afya yako ipotee ndio uanze kuichunga? Jamani, hii ni tunu Mungu amekupa zawadi, ni neema ya Mungu. Inatakana uichunge afya yako, na lazima tuichunge afya yetu kwa sababu ya kumkaribia Mola wetu. Wewe ukiwa mgonjwa mgonjwa huwezi kumkaribia Mola wako inavyotakana. Dawa itakuwa inakulaza kila siku, utakuwa mgonjwa, utashindwa kuswali kwa wakati, utashindwa kufunga saumu za sunna, utashindwa kuamka tahajjud, utashindwa kwenda msikitini katika vikao kama hivi. Maradhi yatakuwa inakulaza wewe. Sasa ni muhimu kila mmoja wetu aichunge afya yake. Jambo la tatu ambayo inatuumiza ndani ya nyumba zetu ni mafuta. Hizi mafuta nyingi ambazo tunazitumia katika manyumba yetu ni mafuta za kemikali na zina madhara ndani yake. Ndio unaona Muislamu inatakana atumie mafuta asili. Mwili wa binadamu pia inahitajia mafuta. Inatakana lakini mafuta asili kama vile mafuta nazi, mafuta ya simsim, mafuta ya zait zaitun, mafuta ya siagi, mafuta ya uto, mafuta ya pamba. Nzuri hiyo kwa afya, ni nzuri. Mafuta nazi unaweza ukanywa pia, ni nzuri kwa afya. Mafuta ya samli safi, umefahamu? Hizi ni mafuta ambayo ni asili. Ndio unaona binadamu anahitajia mafuta kwenye mwili wake, lakini mafuta asili. Binadamu mwili wake ikikosa mafuta inakuwa kavu, inakauka. Na sehemu kubwa ya mwili ambayo inahitajia mafuta kwa wingi ni bongo ya binadamu. Hii bongo yako inahitajia mafuta kwa wingi sana. Ndio unaona bongo yako ikikosa mafuta asili inakuwa kavu, inakauka. Ndio unamkuta mtu anazubazuba mbele ya watu, anashindwa kufikiria haraka haraka, anashindwa kutoa uamuzi, analala ovyo mbele ya watu kwa sababu akili yake imekuwa, bongo lake limekuwa kavu. Ndio nakumbuka zamani wazee wetu wanachukua kitambaa wanafunga kwenye kichwa hapa, inachukuliwa mafuta nazi au mafuta uto, unamiminiwa kwenye kichwa nusu ya lita, yote yanapotelea mle ndani. Yote tumeyaacha haya leo Waislamu. Tumekwenda kutumia mafuta haya ambayo hatuna budi, yanatuumiza ndani ya manyumba zetu. Wewe hizi mafuta za kemikali ambayo tunayatumia ambayo hatuna budi. Mfano wewe umepakua wali kwa mchuzi ya nyama kwenye sahani, ukaanza kula, ukala, ukashiba, ukawacha nyingine, ukafunika, ukaweka juu ya meza ama ndani ya fridge. Haitopita nusu saa isipokuwa ile mafuta itaganda juu ya ile chakula. Na ndo namna wewe unapokula hizi vyakula, hizi mafuta za kemikali inakwenda kuganda ndani ya mwili wako, na inaziba, inaleta cholesterol. Cholesterol maana yake inaziba ile pipe ambayo inaipeleka damu ndani ya moyo. Ndio Ndio unaona ndugu Muislamu, sisi Waislamu leo vyakula vingi ambavyo tunakula katika maisha yetu si kama walivyokuwa wanaishi wazee wetu. Wazee wetu walikula vitu asli. Nyingi hizi za kupanda kwenye shamba ni kemikali, madawa, mbolea za kemikali. Vyakula vingi vina sumu ndani yake. Sasa hakuna kitu ambacho kitaondoa hii sumu ambayo tayari tumeshakula ndani ya miili yetu isipokuwa vitu vitatu. Ya kwanza ni kumuomba Mungu atuhifadhi. Kila mara muombe Mwenyezi Mungu akulindie afya yako. Na ya pili ni kufunga saumu za sunna, Jumatatu na Alhamis, siku mbili kwa wiki funga, siku tano kula kwa faida yako mwenyewe. Ayyamul bidhi sikupite kama ilivyokwisha katika wiki hii, tarehe 13, 14, 15 ya kila mwezi katika kalenda ya Kiislamu. Usiache hiyo. Ikiwa wewe uliweza kufunga mwezi mzima wa Ramadhani, siku mbili kwa wiki ni kitu gani? Siku tatu kwa mwezi ni nini? Lakini leo unawakuta wanawake wengi hawajali mambo ya kufunga saumu za sunna, mpaka apatikane na ugonjwa wa kisukari ama ugonjwa wa moyo, anamwambia mwenzie, nasikia hii saumu ya sunna inasaidia maradhi ya kisukari hii. Sasa ndo anaanza kufunga. Hakuna ubaya, lakini kwa nini wewe ungojee mpaka afya yako ipotee ndio uanze kufunga jamani? Kwa nini usifunge kwa ajili ya kuilinda afya yako? Na ya tatu ni kufanya mazoezi. Lazima tuiharakishe miili yetu. Leo wengi wetu sisi hapa ni kula na kulala, kula kulala, kula kulala, hakuna harakati yoyote. Na wengi wetu hata jikoni hapa tuingii, kazi yote inafanywa na mfanyikazi, hakuna harakati yoyote. Sasa hii mwili ukiifuata inavyotaka itakupeleka mahali pabaya, lakini ukiiharakisha ukaifanyisha kazi itafanya adabu. Leo wanawake wengi wanaishi katika nyumba ya ghorofa, hawapandi ngazi, wanapanda lift tu. Sijui kwenu, gari inamngojea kwenye mlango, inampeleka mpaka mlangoni anakokwenda. Akitoka tena anapanda mlangoni mpaka mlangoni, anaingia nyumbani, anapanda lifti. Hakuna harakati yoyote, hakuna mazoezi yoyote. Mtume swalla sallam alikuwa anakimbizana mbio na Bi Aisha radhiallahu anha. Siku moja Mtume amekwenda vitani, wanarudi, wameweka hema zao mahali, wakawa wanapakia, wanataka kuondoka. Mtume akamwambia maswahaba, tangulieni. Akabakia nyuma na Bi Aisha. Akamwambia Aisha, nataka nishindane mbio na wewe. Hivi kuonesha kwamba hii dini ambayo ina michezo ndani yake. Si wewe kazi yako ni kula kulala, unangoja mpaka daktari ndio aje akuambie. Mtume ashakwambia, wewe huamini, mpaka tuje tuambiwe na madaktari, watu wengine wasiokuwa watu wa kawaida tu, ambao ni watu wa kawaida ndio utaamini wewe. Lakini Mtume ametahadharisha, wala hatuoni kwamba ni kitu. Nafikiri imefahamika kwa ufupi. Kuna maswali mengine nitajibu kwa ufupi tu, lakini mengine yanataka maelezo zaidi. Sasa maswali yako mengi sana. Nafikiri maswali yatachanganya yote. Wacha tuyajibu maswali tu, yatakuja mengi ndani yake inshallah. Tutakwenda haraka haraka sasa, naona wakati unakwenda. Assalamu alaikum. Mimi na mume wangu kulitokea ugomvi kuhusu tendo la ndoa. Nilipomwambia kuwa hutaki swala la tendo la ndoa, nipe talaka yangu, akanijibu nimekupa talaka 70, hata sio tatu. Kisha mara akanambia, akaniomba msamaha. Ndoa bado ipo kweli ama tunaishi tu maana nilimsamea? Subhanallah, mtihani sasa. Nafikiri tushawahi kuongelea masala haya hapa. Jambo la kwanza, masala ya talaka haya yamekuwa ni jambo la kuchezea kwa wanaume na wanawake wote. Mwanamke huyu kuomba talaka yake mwanzo ilikuwa ni makosa, na mwanamume naye kumwambia nimekupa talaka 70 vile vile ni makosa. Inapotokea matatizo kama haya, umeona mume wako hakusikizi, waite watu ambao wanakuhusu, waite wazazi wako, waite wazazi wake, Jamaa zake, maami zake, wajomba wake, watu waingilie kati. Kuna tatizo hapa jamani. Kila mara watu wajifundishe kutafuta suluhisho kuliko kuachana. Ndio unaona mara mwisho alafu inakuja nasema bana tumesameheana, basi imekwisha. Kwa nini wewe leo utoe maneno ambayo baadaye itakuja kuletea matatizo? Hii maswali leo isingekuja lau kama watu wangechukua tahadhari ambayo itakana ichukuliwe. Umefahamu? Kwa hivyo ikiwa huyu mwanamume ametoa talaka akasema nimekupa talaka 70, kwanza hairuhusiwi kusema hivyo. Angefaa kusema nakupa talaka yako moja basi. Lakini ametoa za talaka zaidi ya moja, inahesabika kwamba ni talaka moja. Kuna wengine anamwambia mke wake nimekupa talaka tatu kwa pamoja, haiwi tatu. Mwenyezi Mungu anasema at-talaqu marratan, talaka ni mara mbili. Kwa hivyo akitoa hata zaidi ya hiyo itahesabika kwamba ni moja tu. Kwa hivyo hii moja itahesabika hata kama wamerudiana, watarudiana, lakini moja bado itakuwa ndani ya hesabu. Umefahamu? Kwa hivyo watu watakana wachukue tahadhari ya kuzilinda ndoa zao, sio kuzivunja. Nina mume wangu nimeishi naye miaka 4 sasa, hanitimizii tendo la ndoa. Okay, hili naye ni kama ile swali la kwanza ambaye labda nimeachia kitu muhimu. Unajua tendo la ndoa ndiyo nyumba. 98% ya nyumba ni tendo la ndoa. Ikikosekana hii, basi hii nyumba itaanza kuyumbayumba na mwisho wake unakuwa ni mbaya. Ndio maana hapa lazima ipatikane maelewano, ipatikane maridhiano. Vipi leo mwanamume anaishi na mke wake na hamtekelezei haja zake? Vipi mwanamke leo anaishi na mume wake na hamtimizii haja zake? Unatarajia aende wapi huyu? Unataka akafanye nini ikiwa kupata kwako wewe ambaye ndio halali yake? Sasa katika hali kama hii lazima ipatikane uwiano ya kuingiliana na watu kusuluhisha haya mambo. Huyu mume aulizwe kama ana matatizo ya nguvu za kiume, na mke naye aulizwe ana matatizo za nguvu za kike. Huenda ikawa ni matatizo ambayo itakana kutibiwa, au labda ameshakosa hamu na mume wake, itakana kurudishwa ile. Tufai sisi tunaangaliana tu. La, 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 itakana watu wachunge. Hichi kitendo cha ndoa ndio kitendo ambacho kinajenga nyumba. Zikikosekana hiyo, unataka mtu aende wapi sasa? Kwa hivyo hii ni swali ambaye kwa kweli ni swali nyeti ambaye itakana kila mara izungumziwe, na nyumba nyingi leo zinavunjika kwa sababu hii. Unapoona tu mtoto wa kike anaanza kupiga kelele, pata kujua mume wake naye ana matatizo, na mume anapoanza kupiga kelele, mke wake naye ana matatizo. Mambo ya kitendo cha ndoa ni kitu cha msingi. Usimwache mke wako kama ambaye umemtundika tu kwenye bakora pale, kama bakora unamtumia wakati unamhitajia, wakati una haja naye unamwacha, wala hujali hisia zake, na mke naye anafanya hivyo juu ya mume wake. Hii ni makosa kwa kweli. Inatakana kila mmoja ajali na apate kujua kwamba hii ni haki yake mke wake na ni haki ya mume wake vile vile, si kwamba ni kitu cha khiari, ni lazima ampatie, na kama kuna matatizo basi watafute matibabu na watafute njia nyingine ya kuweza kutibu hiyo matatizo ambayo wako nayo. Assalamu alaikum shekhe, nini hukumu ya mwanamke anayepanda bodaboda na hali ya kuwa yule si maharimu wake? Katika mitihani ambayo imeikumba miji nyingi leo ni mambo ya bodaboda. Mwanamke hajakatazwa kupanda bodaboda ikiwa kuna dharura ya kufanya hivyo, lakini apande bodaboda katika njia ambayo dini yake imemfundisha. Asikae kiholela tu. Unamkumbatia mwanamume ambaye ni sio maharimu wako, unakaa nyuma ya mgongo wake, umejipanua, wala hujali umekaa vipi. Hapana, itabidi hapa kuna dharura ya kufanya hivyo na hakuna njia nyingine isipokuwa hiyo. Basi panda bodaboda, lakini usikae miguu yote umemwelekea yeye, bali elekeza miguu yako ubavuni, kando, mabega yako ndo ambaye sehemu yako ya mbavu ndo ambaye inamwelekea yeye. Na unaweza ukamshika sehemu za mfano kama shati yake ama ile nguo yake, lakini usimshike mwili wake. Sasa hizi ni mitihani ambayo inatukabili sisi, na wanawake wengi hawana tahaya, anakaa ovyo, anafanya baadhi ya mambo, anamkumbatia hasa ule, anacheka ovyo ovyo. Hii yote ni kuonesha baadhi ya wanawake hawana hata heshima na nafsi zao wenyewe, na hii ni matatizo ambayo tuko nayo sisi. Anauliza, assalamu alaikum, Ni hukumu gani yule mwenye kumchukua mtoto wake kwa jambo aliloambiwa na mtu na hana uhakika wala hajaona, na aliyesema hajaona na hana uhakika limezushwa, lakini mzazi kaliweka kifuani? Nini hukumu gani? Ni hukumu gani kwa yule mwenye kumchukua mtoto wake kwa jambo aliloambiwa na mtu? Okay, labda hii ni matatizo baina ya mtu na mke wake. Mimi nimefahamu swali lenyewe ni kwamba mtu amekosana na mke wake, mume akaamua kumchukua mtoto wake, au mke akaamua kumchukua mtoto wake kwa jambo ambalo amelisikia tu au ameambiwa na mtu, lakini hana ushahidi wowote, akaliweka kwenye kifua chake, basi akaanza kuitumia. La, jambo lolote ambalo umeisikia wewe ni lazima mwanzo ufanye uthibitisho, si uchukue uamuzi tu. Jambo la kusikia inaweza kuwa ni fitina, inaweza kuwa huyu mtu akutakii kheri, inaweza kuwa ni mhasidi wako anataka kufanyia mabaya, wewe unamfuata tu. Kuna wengine wanapoona mtu na mke wake wanaelewana, wanapendana, wao ni kitu kimoja, basi anaingiza chumvi kutaka kuharibu. Kwa hivyo hawa ni watu wengi katika mujtamaa zetu, upate kujua hiyo. Ndio Mtume akasema, kafa bil mar'i ithman an yuhadditha kullu ma sami'a, inamtosha mtu kuwa na dhambi kuyazungumza kila anachosikia. Wewe umesikia, wewe pia unaanza kuongea. Nani amekwambia uongee? Mtu yeyote anapokuletea habari zozote, Mwenyezi Mungu anasema chunguza. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini nyinyi, mnapojiliwa na mtu yoyote na habari zozote, chunguzeni mwanzo, msije mkawadhuru watu kwa ujinga, mkabaki katika ile hukumu, ile hatua mliochukua mnajuta. Mtu anakuja na kuambia, bwana, nimemuona mke wako na mtu fulani, nimemuona mume wako na mtu fulani. Si wewe kuomba talaka na kutoa talaka. Muulize huyu mwanamke, ni kweli haya maneno? Atakwambia si kweli. Basi madamu amesema si kweli, basi unaruhusiwa kuweka watu waaminifu wa kuchunguzie vile vile. Fatabayanu, maana chunguza mwanzo. Antusibu qauman bijahala, msije mkawadhuru watu kwa ujinga. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkabaki katika ile hatua mliochukua mnajuta. Wewe ushamwacha mke wako, ushamwacha mume wako, ushatenganisha familia yako, sasa ndo unakuja kujua ukweli baadaye, kumbe ilikuwa ni urongo ile, si kweli, ni maneno ya kusingiziwa. Kwa nini ukuchunguza toka mwanzo? Unachukua mambo juu juu tu hivi. Uislamu ni mtu kuchunguza mambo kwanza, kama ufahamu, kabla hujachukua hatua yoyote. Mwenyezi Mungu anakuambia chunguza, la sivyo utakwenda kujuta.